Siku
Ya kumchukua Stella.
Bana, uwanja wa ndege.
Lakini Stella pale aliweza kutudisappoint sana. Ingawaje Stella, mimi nasikia kuna fununu Stella alikuja akajibu ule wimbo wa Fresh Lay pale, akamwambia ungenielewa tu, yule hakuwa mtoto wangu yule.
Ah, bana. Inaitwa kujitetea.
Kujitetea. Sasa sijui kama wewe MC Keys unaona kwamba Stella alikuwa anasema ukweli ama alikuwa anadanganya?
Eh, hapo ukweli wana watu wawili.
Hmm?
Sisi kila mtu ako na version yake.
Aha.
Sasa Fresh Lay ako na version yake, Stella ako na version yake.
Ndio. Aha.
Lakini sasa Fresh Lay alitokea wa kwanza akatuambia.
Mhm. Ehe. Ehe.
Sasa hivi pia Stella akatuambia.
Ehe.
Sasa tujui, lakini ya kwanza naona ya Fresh Lay ili trend. So itabidi tuamini tu.
Ya Fresh Lay ni trend. Kwa hivyo Stella, tuseme kwamba Stella alijitetea, lakini hakuwa na sababu za msingi ambazo kweli zilionyesha kwamba
Alijitetea tu. Eh.
anasema ukweli pale.
Mm.
Labda kwa msikilizaji pale, nitakuwa nachezesha hicho kibao cha Stella pale ambacho alijibu pale muda usio mrefu, lakini kwa msikilizaji ambaye anasikia sauti ya MC Keys for the first time pale, labda utuelezee MC Keys ni nani, amezaliwa wapi, amekulia wapi? Ndio maana tunasikia sauti yake sasa hivi ndani ya Club Kididi.
Bwana, asante sana kwa nafasi hii.
Safi.
Jina langu kamili, jina la kitambulisho la ID, wanaita Timothy Samuel Mokio.
Safi.
Mimi ni mzaliwa wa Taita Taveta, lakini nilizaliwa pande ule wa nililelewa, nilizaliwa upande wa Kilifi, alafu baadaye nikakuja upande wa Taita Taveta, alafu kisha nikaenda pia Mombasa, alafu ndo nikajikuta kwamba mizizi yangu acha nifanyie mambo huku Taita Taveta.
Aha. Aha. Okay. Mhm. Yes. Aha.
Yes.
Kwa hivyo tuseme kwamba Taita Taveta sasa hivi labda uko na kama muda gani hivi?
Bro, hapo nitangia form 1 ndo nimejikita kabisa hapo kuanzia 2012.
2012 ulikuwa tayari uko Taveta, Taita Taveta.
Yeah, niko Taita Taveta.
Aha.
Mm.
Labda msikilizaji pale labda aweze kufahamu labda MC Keys labda anajishughulisha na mambo kama gani pale?
Okay, mimi binafsi kwanza kabisa mimi kazi yangu kubwa mimi ni mshereheshaji, mimi ni mfawidhi, mimi ni MC kabisa.
Mhm. Aha. Aha. MC pale.
Sasa hiyo ndio kitu ambacho nakitamani sana ambacho kimenifikisha mpaka leo, kinanifanya naendelea na maisha.
Mm. Mhm. Aha.
Kazi kubwa ni ya ushereheshaji ya MC.
Okay. Aha.
Yeah.
Kazi kubwa ni ya MC.
Yeah.
Labda sisi tungependa kufahamu kwamba kwa sababu tunajua kila jambo liko na mwanzo wake, labda ulijigundua vipi ama ulitambua vipi kwamba hii shughuli unaiweza, hii shughuli unaweza kuifanya, hichi kipaji uko nacho, ulijua vipi?
Yeah. Bwana, historia yangu inafungamanishwa sana na swala la kukaa na watu.
Mhm. Okay.
So mimi safari yangu ilianzia kuja kujigundua kabisa ni 2020, lakini kabla hapo hivyo kuna the behind the scene.
Mhm. 2020 ambapo ulikuwa tayari ulikuwa ushamaliza pale shule tayari.
Nishamaliza shule, nilikuwa nimeanza biashara vya biashara, lakini historia yangu kubwa ilikuwa very interesting kwa sababu that was 2020, katika Wundanyi mbale wa pale maeneo ya Wundanyi kulikuwepo na by election na kuna jamaa ambaye sasa ni CCO agriculture ambaye anaitwa Mcharo, Steven Mcharo.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Safi. Mhm. Aha. Aha. Yes.
Time hiyo alikuwa anapigania kiti cha MCA Wundanyi Mbale.
Aha.
Alafu mimi nilikuwa na mshikaji wangu ambaye alikuwa mbunge time hiyo, alikuwa Danson Mwashako ambaye alikuwa ni best yangu sana.
Mhm. Mhm. Yes.
Akaniambia mimi niko na candidate bana, naomba uje msupport.
Mhm.
So time hiyo mimi nilikuja kumsupport tu kama jamaa tu, lakini
Mhm. Ulikuwa una uzoefu wa kushika mic nini vitu kama hivyo?
nilikuwa sina uzoefu, but nilikuwa njoo, alikuwa ananiamini kwa sababu mimi nilikuwa good mobilizer wa vijana na nilikuwa nikiamini kitu, alafu mimi nilikuwa kiongozi mashinani, nilikuwa naweza kumobilize watu vijana.
Okay, jamaa kwambia tu njoo. Aha. Aha. Mhm. Yes. Aha.
So aliponiambia nije, mimi nikamwambia sawa, mimi nitakuja.
Aha.
Sikuwa na taswira kwamba nitakuwa MC wake pale katika huyu candidate wake ambaye ni Charo.
MC pale. Yes. Aha.
So mimi nilipoingia pale, kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Mazera Jacob, alikuwa ametukusanya, alikuwa tunapiga door to door nini na nini.
Mm. Mhm.
Lakini time hiyo kulikuwa kuna jamaa pia alikuwa anapenda kazi yake, alikuwa anaitwa Cheka Cheka.
Yes.
So wao ndio walikuwa sana sana wana MC, wanafanya kazi za MC pale.
Wanafanya zile kazi za MC pale. Aha.
Lakini baada ya hapo, kabla hapo pia mimi nilikuwa kuna watu ambao nilikuwa nawaona, nilikuwa nakipenda kazi zao kama Asale, ambaye anaitwa Jomba Kaka.
Mhm. Yes. Aha.
Nilikuwa napenda kazi yake na kuna jamaa wengi wengi tu.
Mhm. Yes.
So nilipokuwa naendelea, siku moja kwenye mkutano tulikuwa tumeelekea maeneo fulani hapo kunaitwa Wambanga.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa jamaa akachelewa, huyo jamaa MC.
Mhm.
Watu wamejaa.
Mhm. Watu ni wengi kabisa.
Watu ni wengi.
Ilikuwa ni event gani pale? Kwa shughuli gani?
Event ya siasa tulikuwa tunauza candidate.
Okay, sawa.
By election tunauza candidate.
Ehe. Aha.
So tumefika pale, kila mtu anatulia, tunangojea MC ile nini mbwembwe mbwembe, hayuko.
Aha. Mhm.
Kidogo kidogo mimi nikasema nikicheki crowd nikasema mimi naweza.
Mm.
Nikamwambia oya.
Uliambia wenyewe na haujawahi haujashika maiki mbele ya watu.
Ah, nisha mimi before that
Mara ya kwanza kabisa ilikuwa wapi? Ile mara ya kwanza kabisa kushika maiki ukasema leo acha niongeleshe, acha leo niburudishe watu.
mara ya kwanza kushika mic. Ndio hiyo ndo mara ya kwanza kama MC, kama MC.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kama MC.
Lakini baada ya before that mimi nimekuwa spoken word artist.
Yaani ile tu yani kabisa unaongelesha tu watu pale nini na nini, kama ni vijana unaongelesha maboys nini na nini vitu kama hizo.
Watu unawaleta karibu. Ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Ukasema mbona mimi hii kazi naiweza, mbona mimi nisiingie pale?
Mbona nisiingie pale, kila mtu amekuja, crowd, watu ni wengi, kumejaa mzee.
Ehe. Na watu ni wengi pale. Aha.
Sasa mimi nikashika mic.
Yes.
Nikaanza ile Mcharo
Mm.
crowd wakarespond. Sure.
Eh?
Crowd wakarespond.
Ehe.
Kidogo Mwashako crowd wakarespond.
Eh. Eh.
Hadi nikapata nini pale, morale pale.
Ile morali pale. Ukasema kitu kama ina flow.
Ndo nikaanza, nikagundua kwamba kila kitu ni creative.
Mhm. Mhm. Aha.
Ile nimefungua macho naona nini ambayo naweza fanya hapo kidogo kidogo, nawaambia kujeni hivi.
Mhm. Aha.
Watu nikaanza kuwapanga, waheshimiwa ketini hapa, wananchi kaeni hapa, acha tufungue kwa maombi.
Ndio. Mhm. Yes.
Yaani kila mtu anashangaa, huyu jamaa vipi, ile confidence nini na nini.
Nani huyu? Eh.
Nikapiga pale kile kitu nawaamsha hivi, tunawachezesha, tunapiga mziki.
Mhm. Yes.
Ikakuwa very amazing, kila mtu akapenda.
Na aha.
Now from that, hapo ndipo nilipoambiwa oya bwana, sasa wewe kuna jamaa fulani anaitwa John Mwazigi.
Mm. Yes.
Nikamchukua hapo nikaanza kupiga shughuli sasa ya ushereheshaji kama official MCs wa Mcharo.
Aha. Aha. Yes. Okay, sasa labda nikuulize swali. Wakati ulipokuwa unaendelea na hii story pale au ulipokuwa umeshika kile kipaza pale, yule MC ambaye alikuwa anahitajika afike, alifika ama hakufika?
Yes. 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 Alifika baadaye.
Alifika baadaye. Je, aliingia pale ama ilibidi kwa sababu wewe ndio ulianza pale ikabidi umalizie?
Ikabidi nimalizie. Alikuta kitu kimeshika fresh. Bana.
Na sasa ngoja nikuulize swali.
Niulize.
Ule mshahara ambao alikuwa ameelewana naye, vipi uliuchukua ama ilikuwaje?
Hiyo siku baadaye mzee alipenda kazi kidogo, pamoja na mheshimiwa wakaniweka vizuri kwa sababu nilikuwa nimeshikisha hapo hivyo.
Ehe. Aha. Yes.
Sasa ilikuwa pia watu wa kitu walitoa kitu kazi zake, walitoa kitu.
Kwa hivyo walitoa kitu kama ngapi? Kama tujui namba, lakini walitoa kitu kizuri.
Walitoa kitu.
Walitoa kitu.
Yeah.
Kwa hivyo kuanzia pale ukasema kwamba ehe, acha mimi sasa hapa kuanzia leo officially sasa.
Kuanzia leo. So nikakaa naifanya kwa sababu naipenda.
Mhm.
So it's a chance nilikuwa naililia.
Yes.
So sikuangalia sana nini napata, but nilikuwa naangalia platform naweza pata kitu gani.
Aha. Okay. Yeah.
So nikaanza hapo kama kimchezo mchezo kama vile anavyosema Zuchu ama utani.
Mhm. Yes.
Alafu mwisho wa siku bwana, baada ya miezi 3 hivi kidogo tukafanya, mwisho wa siku ikakuwa very amazing na jamaa akaingia kwenye kiti akashinda by election.
Mhm. Aha. Yes. Mhm. Yes. Aha.
Yes.
Kwa hivyo sasa pale Mwenyezi Mungu akafungua milango zaidi.
Bana, lakini sasa hapo ndo story yangu sasa inaanza, kwa sababu nilikuwa naifanya kwa sababu naipenda.
Aha. Mhm. Aha.
So alafu nilikuwa pia na matarajio kwa sababu mimi nilikuwa forefront sana kwa katika kumfanyia campaign.
Oh, kampeni pale.
Yeah.
Okay.
So nilitarajia kwamba labda angenipatia kazi, maisha yangebadilika. Kipindi hicho nilikuwa na biashara pia, nilikuwa nauza nguo za mtumba.
Mhm. Yes. Aha.
So niliweka jamaa pale aniangalie, jamaa pia akanizingua.
Mhm.
So mwisho wa siku jamaa ameshinda, lakini nimepoteza biashara.
Aha. Yes. Aha.
Kipindi hicho pia nimepoteza, haikuwa haikuja, haikuja.
Na hiyo kazi haikuja hivyo vile ulikuwa umetarajia. Okay.
Alafu cha tatu ambacho cha msingi ambao pia kilifanya nikajiregelea, nilikuwa na mchumba hiyo time.
Aha. Aha.
Alafu pia naye akatoweka.
Aka
Wewe Stella.
kazi
Vitu vitatu na vikosa hivi.
kazi haijaingiana, biashara imeanguka, alafu mchumba da.
Haijaingiana. Imeanguka. Katoroka. Kama Stella tu yani.
Ah, noma sana.